Moja kati ya taarifa kubwa ambazo zimetufikia Breez Online TV ni kufuatia ajali ya gari iliyotokea siku ya Jumapili saa 11 kamili za jioni huko mkoani Njombe, ambapo wanakwaya wa kanisa Katoliki walikuwa wakitoka katika safari zao za matendo ya huruma jimboni Njombe na kuweza kupata ajali ambayo ilihusisha magari matatu ikiwemo lori la kubebea mkaa wa mawe pamoja na gari mbili aina ya Costa ambazo zilikuwa zikitumika na wanakwaya hao. Katika kutafuta undani wa habari hizi, Breez Online TV imefanya mahojiano na katibu wa jimbo Katoliki la Njombe, Padri Atanasi Mgimba, naye alikuwa na haya ya kutueleza.
Ndiyo, ajali imetokea jana kama majira saa 11.
Ndio.
Vijana wetu walikuwa wanaenda kufanya utume. Ni kawaida, sisi tuna umoja wa vijana wanaitwa Vikanjo, kifupi yani umoja wa vijana Katoliki jimbo la Njombe.
Ndio.
Wana kawaida ya kutenda matendo ya huruma katika vituo vya yatima, hospitali na maeneo mengine.
Ndio.
Sasa jana walikuwa na ziara kwenda kituo kimojawapo cha watoto yatima ambacho kinamilikiwa na jimbo parokia Mtwango.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ya wakiwa walifanikiwa kwenda huko, walipokuwa narudi ndio basi mojawapo walilokuwa wamelitumia kwa ajili ya kusafiria liligongana na magari haya yanayosomba mkaa kutoka Mbinga kuelekea huko Dar es Salaam.
Ndio. Ndio.
Ya katika ajali ile pale pale walikufa watu watatu,
Ndio.
baadaye wakaongezeka wakafika 8, wapo 8 waliofariki ndio, na majeruhi kama 14 wanaendelea na matibabu.
Poleni sana Father.
Asante sana. Kwa hiyo wawili tumeona wakapate matibabu zaidi hospitali ya rufaa Mbeya,
Ndio.
na wengine wanaendelea kuhudumiwa hospitali ya rufaa mkoa wa Njombe na wengine wilaya, hospitali ya wilaya.
Tunakushukuru kwa taarifa, lakini poleni sana jimbo la Njombe kwa ajali hiyo kubwa.
Asante sana. Ni ndio tutawaaga rasmi kama kanisa kesho hapa saa 4 tutafanya misa kwa ajili ya kuwaaga, na kwa sababu wanatoka maeneo mbalimbali, vijana wao waliokuja kutafuta maisha hapa Njombe walitolea nguvu zao pia kwa ajili ya utume kanisani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivi baada ya misa tutawaaga na kuwasindikiza katika maeneo walikokuwa wametoka.
Ninakushukuru sana Father. Tutaendelea basi kufuatilia kwa ukaribu ili tuweze kushirikiana nanyi pia katika kukamilisha safari zao za hapa duniani.
Kama ulivyokwisha kudokeza, kama ulitamani kupata taarifa upande ule wa pili, ni ingekuwa ni kitu kizuri pia, kwa sababu yeye ni tumekuwa pamoja, ila tumepata ushirikiano mzuri sana, kwa sababu toka jana tumekuwa na mkuu wa mkoa RPC, viongozi wote wa serikali.
Ndio. Ndio.
Kwenye tumepita hospitali zote na eneo la ajali, tumeweza kupitia magari yaliyopata shida na kadhalika. Wametusaidia vyombo vya usafiri kuwapeleka wenzetu huko kwenye matibabu hospitali za rufaa.
Ndio.
Kuna mshikamano mzuri. Tuna hata leo katika majadiliano tunao viongozi pia wa serikali wanaendelea kutupa mchango wao katika kuhitimisha hili tukio.
Licha ya taarifa hizo ambazo tumepatiwa na katibu wa jimbo Katoliki la Njombe Padre Atanas Mgimba, pia tumemtafuta kamanda wa polisi mkoa wa Njombe Hamis Isa, naye ametueleza haya kwa undani zaidi.
Sasa hii ajali waliopoteza maisha ni watu 8. Wakati wa ajali eneo la tukio walipoteza 3 na wale waliopelekwa hospitali walipoteza 5.
Ndio.
Na majeruhi waliotokana na basi lile Costa walikuwa 17. Na yule dereva ile gari ambayo ilikuwa ya makaa mawe ameongezeka amekuwa 18. Kwa hiyo ajali ilihusisha gari la makaa ya mawe lililokuwa linatoka Ruvuma limepita Njombe kuelekea Makambako na limegongana na Toyota Costa ambayo ilikuwa inatoka kijiji cha Ibumila ambako walienda hawa waumini kwa ajili ya kutoa msaada kwa watoto yatima. Kwa hiyo walikuwa kwenye kipindi cha dini ambacho kinasema kutoa msaada wa huruma. Kwa hiyo hawa walipofika eneo hilo, kilichofanyika ni kwamba gari aina ya Costa iliongozana na mwenzake, gari ya nyuma ikaigonga gari ya Costa ya mbele. Matokeo yake gari ile ikatoka nje ya barabara, hii iliyobaki barabarani ikaanza kuyumba, ndipo ikaja ikagonga lori, ikagongana na lori uso kwa uso, na hapo ndipo majeruhi yalipotokea.
na vifo vilivyotokea.
Nikukumbushe ya kwamba hawa waliopoteza maisha kwa mujibu wa taarifa ambayo tumepewa na katibu wa jimbo Katoliki la Njombe wataagwa siku ya kesho Jumanne jimboni Njombe na kupelekwa katika mikoa ambayo wanatokea tayari kwa ajili ya maziko. Na Breez Online TV tutaendelea kufuatilia undani wa taarifa hii kwa ajili ya kusogezea karibu kila ambacho kitakuwa kinatokea. Mimi ni Isaac Mziwana na hii hapa ni Breez Online TV.